Mi ndakuja. Mi ndakuja.
Hello, Winfred, habari ya asubuhi.
Hello. Nzuri sana.
Umeweka speakerphone?
Yes.
Umeweka speakerphone kwa simu yako?
Nimetoa.
Naomba utoe tafadhali, usiweke speakerphone kwa sababu kutakuwa na umetoa, alafu weka simu karibu na mdomo tukusikie vizuri.
Ya, nimetoa. Nimeweka.
Umeweka? Haya, tafadhali usiweke speakerphone eh.
Sawa.
Haya, hebu tuelezee nini ilitokea kati yako na bwanako?
Mi bwanangu tulikuwa tumekaa naye karibu 5 years. So baadaye unajua vile alinioa saa kuwahi onana na wazazi wangu.
Winfred, hebu ongea kwa sauti tukusikia, tukusikia hata kidogo.
Na tena tangu tuoane naye hajaonana na wazazi wangu.
Tangu muoane hajaonana na wazazi wako. Na mulioana vipi kama hajaona wazazi wenu, hajaona wazazi wako?
Kwa hiyo miaka 5. Sasa tumekaa na yeye kwa muda akinisumbua, akinionyesha madharau, akinionyesha maisha. Wazazi wangu akaona hivyo, wazazi wangu akaniambia kuja basi tukae penye atakuja kufuata penye mtarudiana. Lakini sasa mi nikimpigia simu hawezi kunisikia, ananiongelesha tu vibaya, sijui kama unataka kurudi wewe kuja.
Winfred, Winfred, unajua tukusikii?
Yes. Nasema hivi vile tulikuwa na yeye, alafu wazazi wangu wakaanza kumwambia wewe umeoa mtoto wetu hata bado hujatuona. Sasa kinyefanya sasa hiyo muda wote nimekaa naye, hebu kuja kwanza tuone, tuongee kwanza, tujitambulishe kuwa wewe ndio umekaa na msichana wetu. Aya, tena akasema yeye hawezi akakuja saa hii, niache aone ile kenye atafikiria alafu anakuja. Sasa unajua naye, unajua saa zingine yani kwa vile tulikuwa tumekaa naye, unajua alikuwa ananitishia maisha sana. Mimi ni madharau tu, ananichapa, yani wenzangu wako na hapana. Heri wewe kuja tukae na ile kenye tuna bibi yako, alafu atakupata. Yeah. Alafu huyo mtu mwenye alibaki na yeye mimi tulizaa na yeye, alafu mimi nikaenda na mkubwa, mkubwa naye ndio nilioleka na yeye.
Okay, kwa hivyo huyo mkubwa ni yule uliingia naye kwa hiyo ndoa, lakini yule ambaye ulipata naye alibaki naye.
Alimkatilia akaniambia kile siku yenye atafikiria kunifuata atakuja na mtoto hadi mpaka saa hii. Yeah.
Hello.
Ai.
Benjamin.
Yaje?
Poa sana, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
Nakupiga kutoka Radio Jambo. Kuna mwanadada ametumia SMS hapa.
Eh.
Anasema mlikosana na angependa kuweza kurudi nyumbani.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
Unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Eh.
Sasa tunakupigia kwa sababu Winfred Auma
Eh.
ndiye ametutumia SMS hapa, anasema anataka kurudi nyumbani. Unasemaje? Arudi ama mambo ikuwe vipi?
Ako wapi?
Yuko hapa kwa line. Winfred.
Yes.
Ongea na mzee.
Hello, Ben. Hello.
Eh.
Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Nilikuwa nasemaje?
Eh.
Mama nilete patanisho juu unajua kwa maana hata nilikupigia simu tena tu unaniongelesha vibaya, unasema vipi nikitaka kurudi nichukue fare yangu nikuja ama niambie wazazi wangu je nipatie fare. Sasa sijui nashinda, sijui wazazi ndio walinioa ama niende nilioa. Sasa nilikuwa nataka kujua msimamo wako, hata penye nilikosea mambo tu nisamehe, turudiane. Hello? Hello?
Hello. Nikuulize. Yonga kwa lebelebe nao juzi. Wabora kama huko mbora kanene.
Hapana, mimi nilikuwa nataka Unajua mimi ndio nimeweza patanisho. Sasa ndio maana nimejua kwamba hata nikileta hapa anaweza kanisaidia. Sasa ndio maana nimetaka sasa tuongee, tusikilizane. Kama naweza nikarudi nitumie pia nikuje ama ukuje ongee na wazazi. Unajua tangu tuone, unajua hujaonana na wazazi. Sasa ndio maana nimeleta patanisho.
Na kwa na nao.
Ndugu yangu ongea Kiswahili bana.
Basi ongea Kiswahili, ongea Kiswahili.
Oh, Benja.
Ai.
Benjamin.
Eh?
Hatukuelewi unasemaje? Unasemaje kwa Kiswahili?
Unajua mimi sikuenda shule.
Au kuenda shule?
Eh.
Sasa hii inamaanisha nini kama hukuenda shule ndugu yangu?
Sijui Kiswahili.
Na hiyo unaongea ni nini?
Najifundisha.
Unajifundisha.
Eh.
Kwa hivyo huyu mwanadada bado unataka akuwe bibi yako ama utaki?
Nao ni bibi yangu.
Ni bibi yako.
Eh, hata juzi tumeongea naye, naongea naye kila siku. Sasa sijui hii kitu amepeleka aje huko ndani.
Na bora hujaenda kwao. So ungeenda kwao ujitambulishe ndugu yangu. Atakuwaje bibi yako na hujaenda hata kwao?
Sasa nikuulize, kuna vitu zingine za kusikiza ama kuna statement nyingine hata ukiletewa unafaa uchunguze hii maneno inaanza aje.
Kitu statement kama gani ndugu yangu?
Kama hiyo inaingilia kwenda kwao Gidi. Unajua kuna vitu zingine hata mimi sijui.
Hapana, amesema hivi, ametulilia akasema tangu mkae mwanze kukaa pamoja haujajitambulisha hata kwao jamani.
Eh. Eh.
Juu mama yake, baba yake, wazazi wake, yani watu wa kwao wangependa kujua huyu ndio bwana ya msichana wetu. Na hata kama kuna kakitu kidogo unaenda unaacha pale ili utambulike ndugu yangu. Sivyo ni kunaendanga ili kitamaduni na mambo kama hayo. Benjamin.
Nikuulize, ngoja nikuulize.
Niulize Benjamin.
Wewe ni baba yake ama wewe ni babangu juu amekuletea hiyo solution usolu?
Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia watu ambao wamekosana.
Wewe fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Wewe kwako kumekamilika kabisa. Eh?
Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani?
Eh?
Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweze kulea. Hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama.
Sasa ukitaka kujua hiyo kitu na kuna vitu vingine unaingilia yenye hujui. Huyo mama mimi mwenyewe aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kama ameona hivyo, si umchukue, acha kunisumbua.
Benjamin, wewe ni mkali ndugu yangu bana. We unatoka wapi?
Acha kunipima bangi bwana. Huyo ni bibi yangu na achana na yeye. Kwani wewe ni babangu ama mamangu? Kama unamtaka mchukue, lakini bibi yangu acha kunisumbua. Hiyo bibi yangu na bibi yako peleka huko. Shetani.
Benjamin, usiwe mkali hivyo. Ni mke wako ametutumia SMS na huwa tuna ametutumia.
Amekutumia aje? Mbona hajanitumia? Ungemwambia anitumie kwanza, anakutumia aje? Ni kama mnashirikiana na yeye.
Si yuko hapa kwa line jamani, yuko hapa, ongea na yeye, yuko hapa, ametutumia SMS na hatuko na yeye karibu. Hii ni simu.
Amekutumia aje? Ungemwambia anitumie kwanza. Na huyo kwani ni bibi yangu na tunaongeanga naye kila siku.
Mimi hata sijui anakaa namna gani.
Ai. Eh?
Yuko kwa simu, siko na yeye, yuko kwa simu mali yuko. Wacha nimuulize Winfred, uko pande gani?
Mimi niko hapa Nairobi.
Uko Nairobi? Nairobi pande gani?
Nairobi panda Kajiado.
Kajiado. Sasa unasikia Benjamin, mkako yuko Kajiado, mimi niko Westlands. Westlands hapa Lions Place. Sasa unasema niko na yeye, niko na yeye namna gani?
Westland nimefanya, Westland najua nimefanya huko miaka ndugu zangu, naona niambie wachana na huyo mwanamke ni wangu bwana.
Ama niko na yeye na osmosis?
Ai, wewe shughulika na maisha yako. Ai.
Yuko Kajiado, mimi niko Westlands hapa Nairobi jamani, ndugu yangu. Siko na yeye.
Wachana na Westland na wachana na Kajiado. Hiyo ni yote ni Nairobi. So achana na hiyo shughuli. Wewe shughulika na maisha yako bwana. Achana na mimi bwana. Ai.
Hey.
Wewe unajua kitu ilifanya tukosane na huyo aende. Tulimuulize tulikosana ama alienda kuona wazazi na akabaki huko. Mbona ananileta kwa jambo?
Okay, Winfred. Winfred.
Yes.
Unanisikia?
Nakusikia.
Sasa hii kesi yako mimi sijui nisaidie namna gani kwa sababu mzee amekasirika. Hata sijui
Unaona nini? We.
Unajua hii kitu ingekuwa ni kwa simu yeye na mimi ni sawa. Hii kitu iko Kenya mzima, alafu ananipeleka huko kwani tulikosana. Huyu kwani huyu mwanamke amevuta bangi gani ya iko na ananipeleka kwa huyu mwanaume ni mpumbavu anatangazanga watu ati nini nini, kwani kwake kulikamilika familia yao yote iko sawa, aache kusumbua kama anaingiza pesa juu ya watu kwenda huko bwana. Huyu mwanamke.
Hello.
Hello, Muma, habari gani?
Mzuri sana.
Nimeona ujumbe wako hapa Radio Jambo, ungependa kupatanishwa na mke wako.
Nimetuma ujumbe.
Haya, tueleze nini ilitokea.
Sasa tulikuwa tunaishi naye, ikawa niko na mpango wa kando, vile aligundua yeye akakasirika akaenda kwao, na mimi nikaacha hiyo mpango wa kando. Nimejaribu kumfuatilia, hata simu zangu hashiki. Mara mingi sometimes ananitumia tu message, ananiambia nimtumie fare akuje. So nilimtumia fare mara moja, hakukuja,
Alikula.
alikula. Sasa mara ya pili nikaona sitatuma, nikamwambia fanye hivi, wacha nikuje tuongee mzee, ndio tuende. Kwanza akani block list, hata message nikituma haiendi.
Kituma message naenda Afghanistan.
Inakataa.
Sasa nini likupeleka kwa mpango wa kando wewe?
Ni tu ile kawaida ya wanaume, mwanamke akipita shetani anamuingilia kidogo, ile mawazo.
Sasa ungebaki na wewe mpango wa kando basi.
Sasa unajua huyo ni mtu alikuwa ameolewa, so singeweza kumuoa, ndio maana nilimwacha nikaamua nifuate bibi yangu.
Na unasema hivyo, yani ulikuwa na mke wa wenyewe.
Do.
Bwana Muma,
Yes.
ulikuwa na mke wa wenyewe,
Sasa mimi nilikuja kujua ameolewa baadaye,
hakuwa amekuambia.
hakuwa ameniambia.
Na sasa nini ilikupeleka kwa mke wa wenyewe jamani, na uko na mke wako ambaye ulikuwa mnaishi naye vizuri? Hello? Hello, naongea na Marianne.
Miriam.
Habari gani?
Ni
Ushaamka au hujaamka?
Uongee na Miriam.
Huyu ni nani?
Maureen.
Maureen. Okay, nilikuwa natafuta Marianne. Hii si namba ya Marianne?
Hapana.
Unasema?
Maureen.
Sikusikii vizuri.
Nasema Maureen.
Oh, unaitwa Maureen.
Naam.
Okay, kwa sababu kuna jamaa ametutumia, ngoja kidogo. Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia alikuwa amekosana na Marianne.
Oh, hapana sio.
Okay, hebu ngoja tu kidogo tu. Muma.
Yes.
Huyu ndio Marianne?
Ni huyo.
Okay. Haya, mwambie vile kile ulikuwa unataka kumwambia.
Hello.
Ndio.
Mambo my dear.
No.
Habari ya asubuhi.
Sio na nani?
Ni Joseph. Sasa ndio nilikuwa nataka nijue shida ilikuwa wapi ukatoka ukaenda nyumbani.
Nani wewe?
Mi ni Joseph Muma.
Miriam, haiko msusi.
Hapana, si confuse hiyo sauti naisikia na naisikia. Na siwezi, I can't confuse your number.
Mimi hadi nishaielewa.
Yeah?
Mimi hata nishaielewa.
Yeah. Huyo ndio ulikuwa mke wangu.
I'm not understanding. Nikisi asubuhi umekunywa bangi na hiyo bangi sijui imekupeleka aje. Mimi ukanioa lini?
Sisi tumekaa kwa ndoa only one year.
Ai, maybe hujui ya simu. Manake mimi hadi sijui ongea na nani, hadi sikujui, mimi si Meliani, mimi naitwa Maureen, mimi sijaiolewa, mimi sikuelewi mimi.
My dear.
It's my idea.
Tu
Kwani wewe bangi?
niambie tu shida mahali ilitokea, tu sort, tujue vile tunafanya. Hello.
Okay, Maureen.
Yes.
Unasema hujui huyu jamaa eh?
No, but I don't know the man. Even mimi sijaiolewa.
Hujaiolewa.
Sijaiolewa, even I have my sister here. Sijaiolewa.
Okay. Kwa hivyo wewe umjui na hata hujaiolewa.
Yeah. Sijaiolewa. I've not even I'm 21. Nimeolewa aje? Na hadi niko shule.
Uko 21.
I think the man he doesn't know what he's talking about. I think hata sijui ni bangi na mnini ama ni nini.
Please babe, si unajua hata wewe mwenyewe sikunywangi bangi, si unajua?
Wewe ni nini? Wewe guy.
Eh?
Umempa na shetani gani?
Babe. Tu niambie tu nini ilikukasirisha, tu argue, we sort him and we talk.
Wewe uko na akili nzuri wewe.
Eh, my dear.
Ukiniambia. Is serious?
Babe, mbona unanifanyia hivi? Yaani mpaka nimejitolea.
Wewe na ujinga, kwenda wewe. Hata ujinga.
Yaani mpaka unanitusi na iko kwa hewani kila mtu anasikia, so ukinitusi.
Unakuta na kutusi juu uko na ujinga. Are you out of your senses?
Which one? Which one? Sasa ingekuwa wewe si bibi yangu ama sikujui,
Ushai kuja ukaniambia kuna watu kuja.
Okay.
singesumbuka hii yote, unaona?
Nikuulize. Do you know how my face is to look like? Hata hujai niona, hata hujui my real face, and you're just putting me in idea.
My dear. My dear, please calm down, calm down.
Bangi zenye uko nazo wewe, hebu usiniletee wewe.
Babe. Babe. What's going on?
Ati babe. Hata si hata kuruhusu hiyo jina.
Sasa nitakosa kukuita niite nani? Surely, surely my dear.
Wewe bangi na huko mnakunywa bangi, hebu msiniletee mimi.
Babe, si unajua hata wewe mwenyewe kutoka kitambo sivutangi bangi, si unajua hivyo.
Sasa acha kuniita hivyo. Acha kuniita hivyo ama nikate hiyo simu.
Sasa nikuite aje?
Hebu unipatie heshima. Unipatie heshima saa hizi.
Eh?
Sasa niite babe. I'm not your girl, even I don't know you.
Babe.
Are you busy?
Surely babe. My dear, calm down, calm down.
No. Wewe kwenda huko kurudi kuniita hivyo hata sikujua ni nani.
Surely, what is this? Babe.
Mm.
Halo.
Hello, David.
Hapo ndio unanisikia sasa?
Nakusikia. Okay. Hebu tueleze kwa ufupi tu nini ilitokea.
Ah, okay. Mimi nilipatana na huyu bibi yangu miaka 4 imepita. Kwanza alikuwa rafiki yangu kama bado tunasoma.
Nimesema kwa ufupi ndugu yangu, tuambie tu nini ilitokea juzi juzi hapa ili
Okay, juzi alitoka akaenda akasema anaenda kazi ya saluni, ni anashuka. Venye alienda alinipigia nikiwa kazi. Ukuta nikapata ameenda. Na tangu hiyo wakati nikipiga simu nakuja nakuja, baadaye ndiye ameniambia anangojea rafiki yake mtoto amezaa. Sasa tulikuwa tangu aende mawasiliano ilikuwa aliniweka blacklist, lakini raundi hii sasa amefungua, sasa tunaongea. Kwa hiyo makosa yangu kamili labda yeye anaweza sema, kwa sababu mwenyewe mimi nampenda sana.
Na mkiongea anasema nini? Anasema anarudi ama arudi ama anasema nini?
Anasema anarudi, anasema nitakuja next week, anasema tu next week, ikifika next week hakuji. Sasa mpaka sasa tumeshangaa ni nini inaendelea.
Na mahali huko unajua mahali ameenda.
Sijui penye yako saa hii.
Alikuwa amezima simu lakini sasa hivi amefungua.
Alikuwanga ameniweka blacklist. Nikipiga hii kwa inaingia, kwa tu nafanya namba busy, namba busy. Lakini nikijaribu kuongea brother yangu akamuongelesha toka hiyo wakati sasa ako sawa, tunaongea na yeye, lakini sasa maneno ya next week ndio hata imetuchekesha. Sasa mpaka watoto wanafika ako karibu kufanya examination Mapenzi ya mama hakuna, mapenzi ya baba hakuna.
Na
Hata ndio nimemuuliza juzi, ikiwa wewe ndio ungekuwa umezaa, huyo rafiki yako angekulinda venye wewe umeenda kumlinda mwezi moja na wiki 3.
Hello.
Hello Mary.
Yo.
Pole sana nimekusumbua na simu asubuhi eh?
Eh.
Unasikiza Patanisho?
Eh?
Unasikiza Radio Jambo?
Saa hizi.
Sasa Mary.
Yes.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Anatuambia ulitoka nyumbani na hujarudi. Sasa alikuwa anauliza kama msimamo iko vipi.
Tusikie?
Anataka kujua kama utarudi ama mambo iko vipi.
Ni nani huyo?
Huyu anaitwa David. Oh, unamjua? Mary, kwa nini unacheka? Amesema anakumiss sana. Na anasema anashangaa umekawia sana vile ulitoka, ulienda kazi, mara ukaenda kuchungia rafiki yako mtoto, sasa anashangaa kumeenda vipi? Aki, Mary, mbona unacheka?
Hey.
Amewambia nilienda kwa nini?
Yeye alituambia kwanza, alituambia tulisema umeenda kazi, eh? Alafu tena baadaye akakupiga piga simu akasema ukamwambia eti unachunga, kuna rafiki yako amepata mtoto, unamsaidia kuchunga mtoto. Alafu baadaye tena sijui ukamblacklist, alafu tena ukafungua tena. Mary, tumedanganywa. Ametudanganya.
Hajadanganya. Mi niko kazi, mi niko na watoto wanafaa kuingia shule, na yeye mwenyewe hakukuwa na kazi. Sasa ilibidi mi mwenyewe ni struggle nitafutane na pesa. Yeye unajua ni mtu ako na familia yake.
Oh, ni mtu ambaye ako na familia yake. Lakini
Ni mtu ako na bibi na ako na watoto wanne. Sasa unajua ukimnini sana, nimejaribu nimekaa naye sana sana. Sasa muda mrefu nashindwa, sijui ni kazi hakuna, sijui mimi ndio nilikuwa swara, sielewi juu amekuwa muda mrefu hana kazi, nakaa tu ku struggle struggle. Sasa sahii niko na watoto wawili wanafaa kuingia secondary, mimi mwenyewe ndio nafaa ku struggle nijue venye wataingia secondary. Sasa ilibidi nitafutane na venye naweza saidika, sababu kama uko na mtu na mtu mwenyewe hata hauoni dalili zake kama anakupeleka nyumbani ama ni wewe ni mke ama wewe ni rafiki wa Nairobi. Sasa sikuwa naelewa mimi.
Ah, okay. Kwa hivyo unajipata wewe ndio unashughulikia karibu kila kitu.
Okay, kuna mahali alikuwa ananisaidia ile kidogo kidogo, lakini most of time unapata mtu anakwambia hana kazi, kazi hakuna, mara tu ni tabu, mnang'ang'ana tu. Sasa ikabidi mi nitoke nikuje kutafutana na kazi mahali juu. Sasa unajua ukikaa sana uko na watoto na watoto wanakutegemea. Sasa unapata uniform kuanzia kwa viatu, kuanzia kwa nini mpaka school fees, everything watoto wanazihitaji na kazi inakuwa down. Sasa ilibidi nitafutane na kazi venye nitafanya juu yeye sasa sometimes anashughulikianga familia yake most of time.
Ah, kwa sababu kuna familia pia kule nyumbani ambayo lazima ashughulikie pia.
Ako na watoto secondary wawili na wote wanamhitaji. Sasa ikabidi nimwambie, wewe juu watoto wanakuhitaji, hebu wewe shughulika uone venye utasaidia watoto wako.
Ah, okay.
Nikajaribu kumwambia, unajua amekaa na mimi Nairobi muda mrefu. Sasa sijai ona ati yani ameniunganisha na familia yake ama bibi yake ama hata ile kuwa ati ile close na familia yake, hata watoto peke yake mimi siwajui.
Okay, kwa hivyo hata yule mke wa nyumbani akujui.
Anijui, hata mimi simjui. Nilimuona tu mara moja tu, lakini sasa hata sidhani kama naweza kutana naye nimkumbuke. Sasa unajua mtu akikuwa mkimaliza naye zaidi ya miaka 3, mtu hajaenda kutambulisha kwao na anakaa tu, mnakaa tu Nairobi, akienda kwao anaenda muda kidogo na anarudi. Most of time ndio anaspend na wewe. Sasa hiyo kitu huwa inaniuma sana, anaspend na mimi time nyingi kushinda bibi yake nyumbani. Ana take time yangu mingi kushinda familia yake nyumbani. Sasa mi yaani naonanga tu ile pain, naona ni kama kuna mahali na dhulumu mtu.
Ah, unaona ni kama unaingilia familia yake.
Mi nilikuwa naonanga tu ni kama huyo mwanamke kuna venye si ndio, hata ukimuuliza anakwambia mwanamke alikwambia anateseka, najua ateseki, lakini sasa ukiangalia hata kama nikamwambia hata kama ni mimi unipeleke nyumbani uniache nyumbani na wewe uko Nairobi na mwanamke mwingine na ukae karibu miaka 2 hujakuja nyumbani, mimi mwenyewe bado ni mdogo, sijafikisha hata umri wa kukaa bila mwanaume, nitafanya aje? Si mimi nitaanza kuanya na watu wa bodaboda.
Utaanza kuanya na watu wa bodaboda. Anyway, nimekusikiza. Bwana David.
Naam.
Mbona sauti imerudi chini? Umesikia vile Mary amezungumza?
Haya, nimemsikiza, nimemsikiza vizuri.
Haya, muongeleshe basi, mbembeleze kama atarudi, tusikie tafadhali. Dakika moja.
Niaje baby?
Poa.
Uko mzima?
David, ongea kwa sauti tafadhali ili tukusikize.
Uko mzima?
Niko mzima na wewe, si nilikwambia nakuja, kwani ilikuwa unipeleke kwa Radio Jambo?
Najua ukipenda kitu inabidi ufanyie njia yoyote ndio nipate. Anasema
Wewe nawe sasa, mimi na bibi yako nani unapenda sana? Sababu sasa ukinipenda sana na bibi yako atapendwa na nani sana?
sasa hivyo anamaanisha wewe ni nani wangu? Najua hapo ndio sielewi, kwa sababu nimesikia umeeleza
Mimi ni second wife.
ni sawa, ni second wife, lakini unajulikana na familia yangu. Hata wewe unaelezea kina Gidi, nimesikia yote, lakini ukawa ukijua mimi nimekupenda, nilikupenda kama bado tunasoma. Hata wewe ndio ungekuwa bibi wa kwanza, si wa pili. So kila kitu mimi nimefanyia njia yote chenye mimi najua tangu corona ingie, kazi yangu ikaisha, ndio labda shida shida ikaanza, lakini uelewe ya kwamba mimi nakupenda na ya Mungu haujui, kwa sababu hata nani kusema machuku mwenyewe nakupenda nafanya, hata wewe mwenyewe unaona nafanya na mwenyewe nasema natetea.
Wewe sasa nikuulize, si uko na watoto hapo?
Niulize. Watoto niko nao eh.
Ah? Sasa kama uko na watoto uko na shida gani?
Sasa watoto lazima wapate mapenzi ya mama na baba. Watoto wako class 8 my dear. Watoto inafaa wakuwe na wajuaji na mali enda wapi?
Nikuulize, kwani mimi niliambia watoto nimewachana na baba yenu ndio ni uanze kunisomea somea ukinipeleka Radio Jambo? Si mimi nilikwambia nitakuja na nitakuja. Ni nini unanitangaza kwa Kenya mzima wewe mwanaume wewe?
Sija kusomea my dear. Hiyo ni mtaka cha mfunguni sharti ainame Mary. Nimejaribu ndugu zangu pia simu.
Nikuulize
Nimejaribu mamangu amekupigia simu ukakataa kushika. Nimejaribu mpaka babangu mkaongea.
wewe, nawe unanipeleka kwa mama yako miaka 3 zote, miaka 4, miaka 4 inaelekea, nikikulilia unipeleke kwa mama yako nimuongeleshe, babako nimuongeleshe, hujawahi nipeleka. Sasa hivi venye nimekuja nyumbani kazi ndio umesikia uchungu, unaanza kuniambia mambo na wazazi wako. Si nimekulilia mara ngapi nikikwambia nataka kujua wazazi wako, hujai nipeleka kwenu, nataka kujua wazazi wako, hutaki kuniambia wazazi wako, hujai kunipeleka kwenu.
Mary kwetu tulikuwa na
Niliwaambia mimi nikiwa kwenu sina mama sina baba, hao wazazi wako ndio wazazi wangu. Nikiongea na mama yako niko free, nasikia vizuri, lakini wewe umenificha, umenificha hata babako wa karibu, lakini huwezi nionyesha kwa baba yako, huwezi hata taka hata mimi nijue mama yako, huwezi hata unaniambia ati ile siku nitabadilisha tabia zangu ndio utanipeleka kwenu. Sasa tabia zangu mimi bado hazijabadilika.
Ni sawa my dear, nimesikia, lakini kwenda kwa ukweli, tuongee ukweli wa mambo, roho ifunguke.
Okay, mimi
Venye nilikuwa na wewe kwetu, mama ndiye alikuombea kwa nyumba kwe naam.
Bwana David. Bwana David, sikuwa nataka muanze kujibizana. Mimi nataka muelewane kama Mary anarudi ama arudi ama inakuwaje. Nataka way forward, eh? Si kujibizana mambo ambayo ilifanyika hapo awali. Kwa hivyo Mary, wacha nikuulize, umemwambia utarudi, kwa hivyo utarudi lini?
Mgonjwa akisikia vizuri nitarudi, lakini namuuliza tu naporudi anaenda kuingiza watoto shule, sababu hiyo ndio shida yangu. Akiingiza watoto shule na nipeleke kwao nijengee, mimi sina shida.
Haya.
Aniingizie watoto shule na asomeshe watoto. Unajua mimi mwenyewe ndio husomesha watoto.
Haya, David umesikia?
Akinitafuta mara.
David umesikia? Mary anataka umuintroduce kwa nyumbani, umjengee kule nyumbani na pia watoto waingize shule. Ni gani utafanya ya kwanza, ni gani utafanya baadaye? Mwambie tafadhali.
Okay, my dear, mimi naweza kuambia ni hivi.
Nataka way forward.
Mimi nakupenda. Na kama singekuwa na hiyo nia, si umeniuliza kwa school fees juzi Jumamosi nikakutumia.
Okay, David.
Please my dear, hiyo ni kuonyesha niko na dalili. Nilikutumia kwa pesa ilikuwa Sunday. Ama watu
Enyewe unajua
Wanasaidiana aje jamani?
mtu akiona kunaenda kukua kubaya huwa anabadilika. Sasa umeanza kukua mzuri mzuri hivi, umeiva iva. But sasa you know what, ukijaribu unajaribu kukua kuwa mzuri mzuri, enyewe ndio ni kama maybe vitu vinaweza kuwa vizuri. Endelea kuwa mzuri hivyo na ufanye hata kule kwako.
Ni sawa, unajua mimi nilikuwa kidhania nasema nakupiga na nimekudhulumu, lakini kama ni nani school fees ya 2,000 peke yake ndio inaleta shida ni sawa, lakini nilikuwa mwenyewe nilikwambia my dear,
Okay, David.
Wewe ndugu, nawe unaongelea tu 2,000.
school fees ya
2,000 wewe unafikiriza 2,000, hata kama ni wewe mwenyewe unang'ang'ana ng'ang'ana huko, alafu unaniambia 2,000. Hata kama ni 2,000 mbona hujui kuwa unalipa?
Ni sawa, hiyo nimeelewa, lakini kwa Mary, kwa nyumba watu tu husaidiana, mtu akifanya kwa hiyo na mwingine
Sawa, fanya hivi.
Kama mnafanya kazi.
Cheki.
na una
Wewe cheki.
kama ukanisaidia hapo sinikubali.
Sikiza. Wewe mwanaume, hebu nisikize. Fanya hivi. Una pesa ngapi hapo unitumie basi mi nije, alafu tutaendelea kuongea hapo. Nikishafika huko nimalizane na shughuli kwanza. Sasa hii niko na shughuli mingi hapo nitakufanya. Hata leo nafaa nini kuona kama nitaingia kazi nianike mahindi and then nitoke.
Okay, unataka pesa ngapi? Unataka pesa ngapi kutoka penye huko?
Unajua tu kutoka nyumbani ni pesa ngapi. Kwa hivyo basi wewe tuma hiyo hela kama uko nazo, mimi nije. Ukituma 2,000 mimi sina shida.
Okay, my dear, kwa sababu nakupenda nakutumia saa hii.
Haya. Okay. Tuma fare. Mary amesema umtumie fare aje mkae chini muongee. Na Mary, bora bado unacheka ama unataka kula fare ya David? Huh?
Gidi.
Ne.
Gidi. Najua leo nimepatikana. Mi huwa fan but leo nimepatikana.
We ulikuwa dhani patanisho iweze kukufikia. Leo umefikiwa, leo umefikiwa.
Lakini nikuulize Gidi. Nikuulize, unaweza ishi na mtu vipi kama hakuna mapenzi?
Kwa hivyo upendi David?
Okay, nimekuwa nikijaribu niwezavyo, lakini sasa kuna wakati inafika, yani vituko tu vinakufanya hata kama ulikuwa unajaribu kumpenda, mapenzi yanaenda tu, yanamezwa tu na hewa.
Okay, Mary, inaonekana sasa ndo tunataka kufungua roho yako. Hebu niambie ukweli tu tafadhali na usinifiche. Mahali umeenda kwa mwanamume mwingine ama bado unataka kurudi kwa huyu jamaa? Usema tu kweli.
Mimi niko kazi. Mimi nimekuwa nikitafutia watoto wangu.
Okay. Lakini haupendi David.
Sasa
Mapenzi kati yako na David haiko.
Kurejea na rejea, lakini kitu ya kwanza tu anapofungua roho nipeleke kwao, nijulishe kwa wazazi wake na bibi yake.
Okay.
Watoto at least wako wazi na mimi sina shida.
Hello.
Hey, Karanja, habari gani?
Nzuri sana.
Umeamka poa?
Nimeamka poa kabisa, labda nyinyi huko studio.
Sisi tuko salama sana. Na inaonekana bado ulikuwa umetulia tulia ama?
Nilikuwa tu nimetulia tulia hivyo.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kati yako na Atieno?
Kosa tu ilitokea. Ilikuwa yes, Atieno tumekaa na yeye for one good year.
Umekaa naye for one good year.
For a relationship. Sasa tulikuwa ile harakati ya kuplan plan hivi. What is the next step? Sababu yes, nilikuwa naishi Nakuru. Nikapata ambayo tunge means of communication na means of kupatana ikakuwa nini, ikakuwa kidogo.
Eti sikupate vizuri, ati nini?
So nasema aje, ambapo nilikuwa nimepata kazi ambayo inge make tunapatana kuonana
Oh, ulipata kazi kwingine, kwa hivyo ni kama ulihamia kwingine.
kitu kama hiyo hiyo sasa. Sasa nikaona fine nda kuchange, nikaona akichange change hivi
Akaanza kubadilika.
kubadilika kwa umbali. Sasa nikafuatilia, nikatravel, nikakuja Nakuru, nikatravel hivyo, nikakuja sasa nikampata kitu nikampata sasa akiwa na mpango ingine ya kando.
Oh, ulimpata na jamaa mwingine.
Yes, niliwapata pamoja, nikamwambia ni nini iendelee vizuri. Sasa kuanzia hapo msichana vile ni venye nilirudi akaniblock. Sasa kuanzia hiyo siku mpaka yatuelewani,
Oh, kuanzia usiku wale wa muelewani eh?
matusi, chuki. Sasa tu nimeishi tu nikisema siku maybe itafika, Mungu maybe amchange.
Lakini baada ya kutambua kama bwanake ama boyfriend wake anakutambua hivyo.
Kwa sasa sijui kama nitambua. Unajua pia niko mbali, so communication ile anaongea kidogo anakata, achukui simu, lakini nimejaribu hata kupitia njia ya wazazi wake, tumeongea na wazazi wake, kaniambia atamuongelesha, but bado sijaona any change,
Bado imeshindikana.
imeshindikana kabisa.
Wewe uko wapi na yeye yuko wapi?
Nimejaribu mimi saa hii niko Nairobi
Wewe uko Nairobi na yeye yuko?
kikazi. Sasa yeye ako Nakuru,
Yeye ako Nakuru. Okay, wewe uko Nairobi kikazi eh? Haya.
nilikuwa tuko kikazi.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie ili usikie msimamo wake na muone kama mtaendelea ama itakuwa vipi eh?
Kama itaendelea, kama itashindikana, nitabidi nisali.
Ulikuwa umepata mtoto?
Ilikuwa bado tulikuwa tumepata na yeye, lakini ilikuwa
Okay, kwa hivyo hamjapata mtoto na yeye, hamna mtoto na yeye.
tulikuwa tumepata na yeye, lakini tungekuwa na yeye kushinda shinda hivi ikakuwa kidogo hivi.
Hello? Maureen, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Nimeshasikia.
Oh, ushasikia. Atieno, Atieno, Atieno. Atieno, mbona unasumbua Karanja jamani Atieno? Eh?
Nilimwambia sitaki maneno yake.
Ai, kwa nini?
That boy is so dramatic. Amenipitia maneno mingi.
It's so dramatic.
Very, very dramatic.
Ebu fafanua hii jina dramatic. Dramatic kwani anapenda kuigiza igiza ama unamaanisha nini?
Hakuna vituko, yani in short tu ameniibisha tu.
Amekuaibisha. Alifanya namna gani Atieno?
Hata ni ya kwanza hata amedanganya jina yangu.
Oh, amedanganya jina.
Alafu ya pili hata maneno anawaambia ati tuko na uhusiano na yeye, tulikuwa tumeplan kuoana, hiyo ni uongo. Hata sijui mbona ameleta patanisho na ni boy girl relationship venye watu tu uko sana ana yani amewestia tu time tu, anawestia time hata hiyo iko hata tuko tumeplan kuoana na yeye.
Ilikuwa tu ni boyfriend girlfriend hii mara moja moja, si ati mlikuwa serious.
Hata siku hata naishi na yeye, mbona wanawadanganya? Nilishamwambia sitaki maneno yake.
Okay, kwa hivyo lakini huenda ikawa labda ni kwa sababu vile anakupenda. Okay, umesema si majina yako. Sasa nikuite nani?
Maureen, lakini ya pili amedanganya.
Oh, wewe si Atieno. Okay, Maureen, wacha nikuite tu Maureen. Maureen, uende kaa ni kwa sababu ni vile anakupenda ama ama wewe ulikuwa tu ni boyfriend girlfriend na mambo yenyu iliisha.
Ilikuwa boyfriend girlfriend, mambo iliisha. Hata sijui mbona ameleta patanisho kwa sababu vitu za uongo. Nimemwambia, amepigia mamangu mpaka hata mamangu hata anajua simtaki, na nilimwambia hadharani mbele ya mama
Mbona anajiwestia time?
Na umtaki kwa sababu umesema ni dramatic, eh?
Ako dramatic sana. Wakati Gidi, let's say tumekosana na mtu, si unampatia time, unamsikiliza, anakuambia shida ni gani. Yeye ashakimbilia kiasi kidogo, ashaambia mama wangu vitu za uongo.
Aya.
Aya, sasa kuambia mama wangu, yani sasa kitu iliniuma. Sasa nikashindwa, okay, instead angenipatia time aniambie hivi na hivi, ndo tuongee, tukae chini kama watu wazima. Hataki kufanya hivyo, yaani ameniaibisha kila mahali, ameambia story mtu anakupeleka hadi police station. Huyu ni mtu anakupenda Gidi.
Police station.
Imagine that na ni relationship hatujaoana. Hakunifanyia vizuri, sitaki kuongea mingi but mwambie tu sitaki maneno yake. Hata ikuwa nishike simu because tu na kurespect Gidi, nimeshika simu yako. Namwambie tu sitaki maneno yake, hata tu nimekubali nimwambie tu watu wengi wakisikiliza, sitaki maneno yake.
Nashukuru sana. Okay, Maureen, kwanza nakushukuru sana kwa heshima ambayo umetupatia kushika simu yetu. Sisi kazi yetu tu ni kusikiza pande zote, hatuegemee upande wote, alafu tunapatia mwingine nafasi pia anaeleza, kisha wawili ndio wanaamua. Kwa hivyo wacha niongee tu na Karanja kidogo tu, kidogo tu, usikate simu eh. Karanja,
Ndio Gidi.
umesikia vile Maureen amejieleza?
Nimesikia kabisa.
Kwanza kabisa anasema you are too dramatic. Yaani wewe ni mtu wa vituko. Si amesema hivyo. Wewe kitu kidogo ushafanyika, ushapigia mama yake. Jamani, kitu kidogo tu labda hata ni chumvi ameweka nyingi kwa chips, ushapigia mama yake.
Haijafika hivyo kwa ifike hapo.
Amesema hivyo, amesema na yuko kwa line. Eh?
Sikatai, hapo nimekubali, lakini ni hivi karibuni ambao tu kupatana naye kabisa. Sasa unaona sasa tungeelewana na yeye. Sasa ikabidi sikukuwa najua marafiki yake. Sasa ikabidi tuongee.
Okay. Okay, Karanja.
Okay, Gidi,
Yes, Maureen.
naweza kuuliza swali?
Unataka kuniuliza ama kuuliza Karanja?
Okay, acha nimuulize swali.
Aya, muulize.
Okay, wakati anasema ati anajua na wazazi wangu, hata kuna wazazi wangu wenye anamjua, nile tu alipata namba ya mamangu kighafla.
Mama
Sasa kabla hata kupea mamangu heshima, anamwambia hata vitu hazifai. Hata nilimuuliza aje, kitu kidogo kifanyike unaambia mamangu, kitu kidogo kifanyike unaambia mamangu, kwani unakuwa umechukulia mamangu aje? Hiyo tu ndio swali nilimuuliza, kitu yenye tunakaa tu solve, hata mzazi hafai kujua, yeye amemwambia.
Karanja jitetee, Karanja jitetee jamani, jitetee jamani.
Huo ni mwanaume kweli?
Ningoja tu nafasi yake aongee hapo niongee.
Haya, umuongeleshe basi.
Haya, Maureen.
Nishakwambia sitaki maneno yako, patanisho wache ishe, sitaki maneno yako. Hiyo ndio msimamo wangu wa mwisho, kubali yaishe.
Haya. Hapo ni sawa. Basi, mimi nitakwambia yoyote if I did any mistake, I ask for forgiveness, I apologize. So maybe sikufanya nikitaka, venye tu nilikuwa na pressure
Hukufanya ukitaka, sasa ndio una regret sasa. After all drama umenipitisha, umeniaibisha, umenifanyia nini, umenipeleka police station, umeniaibisha.
Pia wewe umenifanyia matendo, pia wewe umenifanyia matendo.
I am just tired of you. Wewe focus tu na life, move on.
Haina shida, pia wewe.
Hukufanya kwa matendo, wakati wote walijaribu kukuongelesha ukaambiwa cool, utulie, hukutaka kusikia. Sasa now you are regretting.
Lakini shida kubwa ni mbona ulikuwa unapatia huyu mwanaume ananitusi? Funge hiyo ndio kitu ilituma iliniuma.
Wewe fanyaje? Move on na maisha yako. Mimi sitaki maswali mingi, hata usiniulize juu hakuna kenye na unaniambia. We move on to na your life, hivyo tu.
Sawa, haina shida, lakini kwa yote hiyo umeniambia hivyo vyote, tumeishi na wewe, tumesaidiana hapa na pale, umenisaidia kwa hii njia, nimekusaidia kwa hii njia. After all, madharau ilianza juu nilipata kazi kimbali, lakini kwa yote haina shida. Mimi nitakwambia tu what the decision you have made, sitaenda regarded to it. Mi bado nitakwambia any day nilikuwa nakupenda na sikufichi, nilikuwa nakupenda. I was just doing because of love. If ungefanya hiyo mambo nilipata,
Ndio nakwambia iliisha. Acha maneno mingi. Unajua unakuwa tu
if ungefanya hiyo mambo nilipata, Tungekuwa tu sawa, but nilikupata, si ati nilikupata through the message tu, nilikupata live, nikakuuliza what is wrong. The best thing you did, ulini block, ukaanza matusi. Singekuwa na rafiki wako wa karibu nimwongeleshe.
Mwambie hata first of all, in the first place unadanganya. Fanya aje?
Nimedanganya wapi?
Nishakwambia msimamo wangu wa mwisho ni sikutaki hivyo tu.
Nimedanganya wapi? Haina shida, basi haina shida. If that venye mimi nilikwambia, usinichuse ama usinichukie juu ya mwanaume mwingine, juu ati amekuja, juu mimi niko mbali, tutaonana. Umekuja, amekuja ghafla, sasa unanitusi, you are taking advantage. Yet mimi nime nitasema nini?
Haya, Karanja, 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 Maureen ashakata simu, amekata simu.
Haina shida.
Ashakata simu.
Amekata simu, anajua tu ukweli, juu hata majina yake ni Maureen Anyango, Maureen Atieno Anyango Atieno, hiyo jina.
Amekata. Oh, lakini anasema umedanganya hiyo jina lingine.
Hata unaweza tuma ID yake inajileta hivyo, hakuna mahali nimedanganya. Kusema kweli, huyu msichana unaona venye akona hiyo nini, akona hiyo kiburi. Mimi mama yake ni aliniita akaniambia, David, uko mbali, tafuta siku ukuje tukae chini kama wazazi. I take a travel from Nakuru to Nakuru, Nairobi to Nakuru. Mama yake hata najua nasikiza. Akaulizwa, Maureen, shida nini? Yaani bidi kusema ukweli, huyu msichana ananionyesha mambo. Jana hapo tuka lack of means of communication. Yes, alikuwa na mzigo yangu ambapo alienda mpaka akatoa. So mama yake akaniita, tukakaa chini. I take a one good day, nikaomba off, tukaongea tukaongea, tukakuwa sawa. Akaambia Maureen, change, huwezi tupa a gold kukimbilia stone.
Kweli.
Akaongeleshwa. Mimi msichana akaniambia wewe usikufe roho, mama yake mzazi, jaribu kumuongeleshea, kumpigia simu uone kama atachange. I usually do that. Hata kama anasikiza najua hakuna siku nitawahi kosa kumpigia. Sasa simu yake maybe naona ikifika around 6 to 6, 5 to 6 simu inakuwaga off. Mimi wanakuwa na huyo kijana. Sometimes siku moja nikampigia akapatia kijana, akanitusi akanitusi. So far nina huzuni na nina feel vibaya, lakini itabidi kubalika.
Okay. Karanja, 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 pole pole sana, nimekusikiza vizuri na nakuelewa.
Yes, yes,
Wewe unapenda huyu msichana kwa dhati na nakuelewa vizuri sana, you love her, unampenda, lakini huyu msichana inaonekana kwamba ako confused na labda huyo kijana mwingine na mambo ya dunia.
kweli
Na ikiwa umekuwa ukinisikiza hapa kwa patanisho hii, patanisho, kama umekuwa ukinisikiza Karanja na vijana wengine, ngoja kidogo nimalize, ngoja kidogo nimalize.
kweli. Na nime
Nimekuwa nikionya vijana, never fall in love na a 21 year old lady. Usimpatie roho yako, mpatie nusu. Nilisema 21 year old mpende na kidney, si mpende na kidney. Unacheka Karanja, mimi nakwambia mtoto wa miaka mimi nasema ukweli Karanja, mimi nasema ukweli.
Ah, Gidi wewe. Ah, Gidi usifike hapo.
Hawa wasichana wa 21 year old wanasumbua kwa sababu unajua saa hizo ndio bado wako manyanga manyanga,
By
Wako kwa soko.
eh? Wako kwa soko saa hii wanapendwa na kila mtu, eh?
Huyo hata hiyo story ya polisi.
Eh.
Mi alikuwa amenipora kila kitu kwa nyumba, mi nikasema maybe itaanza 01.
Sasa ona, sasa ona, eh? Usiwahi weka roho yako yote kwa msichana wa miaka 21. Ngojea machua, atakuja kumachua hapa 25 hapa 24 hapo 21 bado anapigiwa anafinyiwa macho na kila mtu, akipita tu nasikia ks, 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 ks.
Kweli.
Kwa hivyo Karanja, Karanja, hii imeenda, hii imeenda.
Yeah.
Kwa hivyo we kubali tu,
Imeenda. Imeenda, imeenda. Kweli imeenda.
usiwe na wasiwasi. Mimi nakupatia moyo, we tulia, ujue kwamba hiyo ni learning, hiyo ni learning curve yako wewe kama mwanamume.
Haina kweli.
Jikakamue, jikakamue, utapata mwingine.
Kweli.
Usijilazimishe kwa Maureen kwa sababu yeye tayari usijilazimishe, yeye ashachukua msimamo, we elewa, lakini ukumbuke Gidi alikuambia usipatie roho yako yote kwa msichana wa miaka 21, sawa?
Si lazima. Kweli, kweli.
Mpe kidney ye.
Patie kidney. Asante sana ndugu yangu. Pole sana kwa hayo mambo yote ambayo umepitia.